Madaktari umeendelea kwa siku ya tano hii leo huku huduma za madaktari wataalam zikiendelea kukosekana katika hospitali nyingi humu nchini. Japo baadhi ya huduma zinaendelea katika hospitali kadhaa, madaktari wanaendelea kususia kazi na kusisitiza hawatarudi kazini hadi matakwa yao yaweze kushughulikiwa. Hivi sasa tuungane na mwanahabari wetu Laura Otieno aliyeko katika kaunti ya Kisumu. Laura, hali iko vipi?
Naam, Nimrod, hali ni tete kama ulivyosema. Wale wagonjwa ambao wanatafuta huduma za madaktari wataalamu wanaambiwa kwa warejee nyumbani, manake hakuna huduma zozote ambazo zinatolewa. Hali hii inashuhudiwa katika kaunti hii ya Kisumu na kote nchini. Tumepita pita katika hospitali ya kaunti ya rufaa ya Kisumu ama Kisumu County Hospital ambapo tumeshuhudia hali kama ile. Tunaarifiwa kuwa kuna baadhi ya wale ambao wamekuwa wakitafuta matibabu ya madaktari hawa wataalamu, lakini wameambiwa warejee nyumbani hadi pale mgomo wa daktari utakamilika. Kwa sasa tupo katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga ambao ndio hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa magharibi ambao hutoa huduma mbalimbali. Kile ambacho tunashuhudia ni kwamba kwa kawaida eneo hili huwa limejaa watu ama wagonjwa ambao wanatafuta huduma mbalimbali, manake ni katika eneo hili ambapo kuna yale ama kile kitengo cha kutoa matibabu kwa wagonjwa wanaougua saratani, wale ambao wanatafuta huduma mbalimbali kama vile chemotherapy, radiotherapy na zile zingine. Lakini hali imekuwa kuwa huduma hazitolewi vile ambavyo huwa zinatolewa kama kawaida. Pengine nizungumze na mgonjwa moja kwa moja. Karibu katika Sema na Citizen. Anza na jina na utueleze ulikuja hapa saa ngapi na umeelezwa nini ulipoingia humu?
Okay, kwa majina naitwa Brian Ochieng. Nilikuja hapa saa 12:30. Hadi wa sasa sijapata matibabu. Madaktari bado hawajaingia kwa sasa. Sasa kenye mi bado nanishangasha. Niliingia hapo ndani nikapata daktari akaniambia bado nisubiri kidogo. Bado kuna daktari mwingine bado wanangoja na kwa sasa bado hajaingia hadi saa hii.
Na pengine ombi lako ni nini? Manake mgomo wa madaktari leo umeingia siku ya tano. Nyinyi ni wagonjwa ambao kawaida mnakuja hapa kupata huduma. Ombi lako kwa serikali ni nini kuhusiana na mgomo huu ama kwa madaktari?
Okay, mi kenye naweza omba serikali aongee na madaktari, wadaktari warudi kazini kwa sababu kwa sasa tuko kwa hali mbaya sana. Nilikuja na mgonjwa na hajapata matibabu hadi saa hii.
Na kwa kawaida ukikuja hospitali hii unachukua muda gani mpaka wakati ambapo mnapata matibabu? Pengine ukiingia, kama ungeingia saa 12:30 ungepata huduma saa ngapi iwapo madaktari wangekuwa kazini?
Okay, sasa inalingana venye laini iko, kwa sababu saa zingine unaweza kuja mapema uko tu hapo kwa bench bado unasubiri subiri. Saa ingine unaweza kaa hapo kwa bench hadi saa kama 3 hivi bado uko tu kwa nini unasubiri daktari, na daktari akikuita bado anakuambia usubiri tu bado kidogo.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Nimrod, huyo ni mmoja wa watu ambao wamekuja kutafuta matibabu. Wanasema kuwa yeye ameleta mgonjwa mwingine ambaye anasubiri kupata matibabu ama ile procedure ya chemotherapy. Kama nilivyosema, upande huu wangu wa mkono wa kulia huwa kuna ua ambapo wagonjwa huketi pale wakati ambapo wanasubiri matibabu, lakini ukiangalia sasa ua hilo lipo wazi. Tumezungumza na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hii Daktari Richard Lesiyampe ambaye amesema kuwa kwa muda wa siku 5 zilizopita kumekuwa na idadi ndogo ya wagonjwa ambao wanakuja katika sehemu hii, akisema kuwa hali hiyo imechangiwa kutokana na hali kuwa madaktari walisema bayana kuwa wanaanza mgomo. Hivyo basi kuna baadhi ya watu ambao waliamua kuenda moja kwa moja hadi hospitali za kibinafsi na sio kuja katika hospitali za umma. Kwa hivyo kufikia sasa anasema kuwa katika hospitali hii ya rufaa wanashughulikia huduma za dharura. Iwapo kuna mgonjwa ambaye atakuja na anahitaji upasuaji, basi wanajikaza kama hospitali kuhakikisha kuwa wale ambao wanahitaji huduma za dharura wanapatiwa huduma hizo. Au yule ambaye mgonjwa ametoka hapa amesema kuwa alipata daktari akamwambia asubiri daktari mwingine. Tunaarifiwa kuwa ni wauguzi na matabibu ama clinical officers ambao kwa kawaida hushughulika na zile huduma ambazo zinatolewa kwanza kabla ya mgonjwa kuingia kupata huduma za chemotherapy, ndio ambao wapo kazini. Kwa hivyo hali ni kama hiyo, fahali wawili wanazozana, nyasi wanazidi kuumia, na hivi leo inatarajiwa kuwa muungano wa madaktari utakutana na Wizara ya Afya ili kuona iwapo wataridhiana na kusitisha mgomo huu ambao umeingia siku ya tano ama siku ya sita hii leo. Nimrod.
Asante sana Laura Otieno akiripoti kuhusiana na mgomo unaoendelea.